To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Sasa we Weche, kusema tu kweli,
Niambie.
unajua umekuwa ukifanya ufidhuli, eh? Na kuna gaidi mwingine nitakomanda jilete hapa, kwa sababu mimi nataka tu kufuchulia tu dunia mzima ione venye ushirikina inafanyanga, eh? Huyo si ati alikuwa mtu mbaya, huyo alifanya kazi yake, akafanya high school, akafanya nini, akapita, akafanya degree, lakini akakosa kazi, akabaki imeingia kwa ushirikina. Sasa yeye amekuwa sasa ni wa kukidnap watu. Nilikwambia usiwahi msahau Mungu. Mungu hajawahi kusahau. Ni venye ungegojea tu kidogo, Mungu angekufungulia njia yako mzuri.
Sio
Lakini usijali, leo nitakutesa kidogo ili upate funzo. Huyu nimemtesa mara mingi na bado hata leo bado nitamtesa kidogo. Haya, kuna gaidi mnafanya na yeye
wapi hapo?
anaitwa Sura Mbaya.
Sura mbaya. Na
Dokta ati sura mbaya.
Sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli,
ni aje unajua mabeshte wangu karibu wote.
sema ukweli.
Namfahamu vizuri.
Unamfahamu?
Namfahamu.
Sura mbaya.
Hata wewe unamjua, hata wewe, si ndio?
Wote ni masura mbaya.
Nyinyi wafidhuli nasikia nikaa ni wachape, lakini Mungu anakatangi. Mimi sitakangi kuchapa mtu.
Aleta mic yangu bana. Dokta ati sura mbaya. Kuna mwingine anaitwa sura mbaya.
Anajileta hapa kama amekimbia. Katika jina la Yesu. Sura Mbaya mwenye ni gaidi, mwenye anafanya ushirikina na huyu. Na huyu ndio wanafanyanga kazi na yeye kuenda kukidnap watu. Ajilete hapa katika jina la Mwenyezi Mungu. Amen, amen, amen. Atajileta hapa akikimbia na atakuja akikula nyasi juu sasa nimekasirika.
Dokta usikasirike.
Nimekasirika sasa.
Dokta hapana. Dokta mimi naelewa ukikasirika. Dokta usikasirike. Haya. Hey dokta, kwani kunaenda aje dokta?
Na usiogope, usiogope, usiogope.
Dokta amekuja na nyasi.
Ni huyu nilimkomanda kuje. Bado hata yeye.
Na nyasi.
Si unaona hata ndio anakula.
Anakula nyasi.
Na bado anakula the same thing yao anakula. Fungua mdomo.
Kama anakula nyasi na mogoka.
Fungua mdomo. Angalia, angalia. Si umeona? Fungua mdomo.
Director unaona?
Si umeona wote? Hii ushirikina iliwashika na muguka na pombe. Hawa lazima kule muguka na pombe kila siku. Kama sio hivyo, usiku hawawezi lala juu zile mashetani zinawaitisha madhabihu.
So wanakulanga ndo wasilale.
Ili wasilale.
Oh, juu nasikia hii mogoka inafanya watu wasilale.
Kwa sababu hawa hawawezi lala usiku, hawa wanalalanga mchana wakati kuna jua.
Aha. Aha.
Hawawezi lala usiku juu usiku wanakujiwa na mashetani, na kwa sababu hawataki hivyo, usiku yote wanashindanga hivi.
Wako mogoka.
Umenielewa?
Okay.
Afadhali Senior Dave angekuwa paone hii maneno.
Maisha ni fupi.
Atumesha ni?
Maisha ni fupi.
Aha.
Sasa mbona na ukilala ulale ukufe?
Sisi tunalalanga tunakufanga.
Sibeta tu ukae on. Sibeta tu ukae on.
Sisi tukilala tunakufanga. Kwa nini wewe hutaki kulala usiku, unalalanga mchana wakati kuna jua?
Shughuli zangu mingi ni za usiku, sasa mbona nilale?
Salale.
Umesikia doctor, shughuli zake ni za usiku.
Umesikia?
Hawezi lala.
Na hizo shughuli unadhani ni shughuli mzuri? Ni nini mzuri inafanyikanga usiku isipokuwa tu kesha? Na kesha inafanyika kanisa.
Bado
Au hapa kuna mtu unadhani hata anajua Biblia ni nini?
maombi, kuna maombi fulani tunafanyanga saa 9 usiku, unaona?
Umesikia?
So
Umesikia?
Saa 9 usiku.
Umesikia? Hiyo sasa ndio ushirikina.
Saa 9 usiku. Haya.
Allah, wewe unamguzaguza nini?
Hadi mkono.
Unajua huu ndio ushirikina ule mkubwa. Unaona venye anasumbua huyu? Wewe lipua ukweli. Saa 9 usiku ndio ndio unapiga maombi yako.
kuna shughuli fulani tunafanyanga saa huwezi lala alafu uamke saa 9, unaona?
Wewe.
So lazima tu ukuwe tu zako zako, unaona?
In the name of Jesus Christ.
Sasa ikifika ile time tunafanya shughuli zetu,
Weka mkono chini. Weka mkono chini katika jina la Yesu.
maombi yetu, lakini unacheki.
Nyamaza, nyamaza, usiongee na usifanye kitu. Wacha tufichulie ukweli katika jina la Yesu.
Dokta, Biblia mwachie hapo.
Chemfidhuli. Nimeacha hapo, nimewacha hapo. Kwa sababu anaongea uno na namgonga na kamkono. Ama hujaona hivyo? Na si mara ya kwanza amefanya hivyo.
Hataki hapo. Dokta, na huyu amekuja na nyasi.
Huyu ni mimi nimemkomanda kuje.
Huyu ndio sura mbaya.
Huyu ndio sura mbaya huyu. Haya, katika jina la Yesu nyamaza. Katika jina la Yesu nyamaza. Wacha sasa tuongee na huyu gaidi. Wacha tuongee na huyu gaidi mwingine.
Hii ni ya nini?
Nyamaza wewe, unakuja kuuliza ni ya nini? Wewe ujiulizi umekuja na nasi kwa nini? Hebu angalia venye uko mchafu. Si umeshinda ukienda kuzitafuta huko? Ni mimi nilicommand ulete. Kwa sababu wewe ulitumika na huyu bwana huyu na huyu.
Mbona
Wewe na huyu mkaweza kuenda kufanya kidnapping ya Officer Charles.
mimi simjui huyo.
Jikune katika jina la Yesu, jikune. Jikune kwa miguu. Kaa hapa chini, kaa hapa chini. Fidhuli shetani wewe.
Sasa nyasi.
You have no right here. This is the place of God. Hauna hata, you have no authority here. No weapon formed against Senior Dave and his team shall prosper.
Amen.
Kwa nini mnafanya hiyo fidhuli?
Sijui mimi.
Kwanza wewe ni wewe uliweza kumnyonga.
Hapana.
Huyu alikuwa na bunduki, wewe uliweza kumnyonga. Jangili wewe. Hata una huruma. Na kama ni wewe ungekuwa umefanyiwa hivyo. Kama ni wewe ungekuwa, wewe ulipata pesa, ulipata elfu ngapi?
Mimi sijui je unaongelea.
Wewe ulipata pesa ngapi? Shindwe. Lala hapa chini, lala hapa chini. Geuka, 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 geuka. Kula hiyo nyasi. Kwa nini mnafanya hiyo fedhuli? Unajua ni familia ngapi zinakaa na hazina amani juu yenu? Mimi ni venye tu Mungu aliniambia nisiwahi maliza mtu katika hii nguvu yenye alinipatia. Kama la si hivyo, nyinyi watatu ningekuwa nishawamalizia leo. Lakini nataka umati ione venye mnafanyianga watu. Boma za watu mnaenda mna kidnap watu. Huyu na nyinyi hamjui, nyinyi tu ni wezi wa kawaida. Huyu ako na ushirikina. Huyu alienda mpaka kwa mganga. Nyinyi mnakorogwa kwa sababu ni pesa mnataka.
Naona alikuwa ameleta sumu.
Si ndio? Si sumu tu hiyo, si nilikwambia hata uweke na hapo hivyo.
Hii ni zetu zetu, hakuna sumu iko hapa.
Wewe nimekwambia nyamaza, nyamaza katika jina la Yesu, nyamaza.
Dokta, hebu atuambie zetu zetu ndo nini?
Haya, ongea, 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 ongea.
Zetu zetu ndo nini hizo? Ambayo ndo kusema nini?
Ni unajua huyu anaongea lugha yenye mimi sielewi. Ati zetu zetu, akarudi akaniambia kapa.
Hata mimi sijui zetu zetu.
Sasa ananiambia sijui mbwekse. Hizo ni nini?
Sasa hizi ndo zetu zetu.
Hii ndo zetu zetu, after shughuli fulani pale uko kajaba kidogo unameza kajamu inakuwa tu fiti. Unaona?
Tunaweza kajambo.
Kajamo ni nini? Huyu mimi simuelewi.
Inakuwa tu fiti. Dawa. Unajua bado miti ni dawa. Unaona hii isipokuwa bado ukiwa jaba bado uko fiti, unaona? Miti ni dawa.
Wewe unamuelewa? Unajua mimi huyu haongei Kiswahili. Huyu sijui anaongea lugha gani.
Mimi naelewa tu watu moja moja.
Unaelewa?
Kasa anasikia anasema miti ni dawa, nashangaa miti ni dawa. Labda ile ya 40.
Hizo si zile za wachawi zenye miti ni dawa, zenye zinakuwa zimewekwa kwa maposti za stima. Ati daktari wa kutibu sijui nini, kufungua biashara sijui hiyo yote inakuanga ni ulaghai.
Hiyo ni biashara.
Hiyo yote ni ulaghai. Unaenda unapata conman na kukona. Mimi naambianga mtu, tafadhali kuja tuombe na wewe, nikuje nikutolee ushirikina hata wewe uweze kuokoka na uweze kujua Mwenyezi Mungu. Hata hawa wamerushiwa kwa sababu ya niaba ya huyu. Hawa tu ni wezi wa kawaida. Wamerushiwa kwa niaba ya huyu. Hawa bado tunaweza waokoa, lakini bado nataka wafichue kila kitu.
Bado nataka wafichue kila kitu eh?
Unaona daktari kama atafichua?
Si uko na mimi hapa?
Niko na wewe.
Uko na tashwishi ya lini? Si Mungu uko na sisi? Unakuwa na tashwishi ya nini? Amini Mungu, wache uone yenye maneno. Nilikwambia leo, nataka tu we kaa chini, we ona.
Sasa niweke dawa hapa.
Wacha kula nyasi, wacha kula nyasi. Sura mbaya. Tafadhali kaa hapo. Wachana na nyasi hapo. Kaa hapo, kaa hapo. We ni mfidhuli wangu watatu nimepata leo. Na sijui kwa nini nyinyi wote mnaandama Senior Dave. Kweli hamnanga kazi ingine? Ndashindanga nikikuja hapa. Ni watu wengi sana nafaa kusaidia. Sasa nitakuwa nashinda nikikuja kufanya kazi tu hapa. Kwa nini mnaandama Senior, ama Senior Dave ako na nini yenye mnataka sana? Kila wakati Senior Dave ananiambia, hey, kuna nawaambia hata nishaona kwa ufumbuzi kuna watu wanakukujia.
Ni wewe unaongeleshwa.
Hata leo nikamwambia leo, hey, usikuje leo, acha nikushughulikie. Wewe ushughulikie watoto wenye mayatima. Sasa wewe sura mbaya, niambie na useme ukweli.
Wewe unataka nini na senior?
Usiposema nitakufanyia kitu kingine mbaya sana. Na sitaki kufanya kitu mbaya hapa kwa studio. Tafadhali, tafadhali Rongo, wacha afumbue ukweli. Akijaribu kusema kwa uongo hivi, nitamfanyia kitu, na nikifanyia kitu usishangae, sawa? Lakini sitaki kukutesa sana. Nataka ufumbue tu ukweli.
Sawa.
Haya, wewe unajuana aje na huyu na unajuana aje na huyu?
Huyu tunafanya kazi na yeye pamoja.
Wamesema wanafanya kazi na yeye.
Haya, huyu na yeye.
Huyu ni bibi ya Ocpd.
Okay, umesikia?
Sikia.
Umesikia eh? Haya. Officer Charles ako wapi?
Ako Mombasa.
Okay. Asante Mwenyezi Mungu. Nataka uandike, nataka uchukue kitabu uandike haya maneno yote.
Sahi doctor.
Nataka uandike haya maneno yote na hii ifikie Senior Dave. Yaani nyinyi mlisema watu watakaa na amani hii Kenya. Yaani watu hawezi kaa na amani. Haya, ongea, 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 fumbua kweli.
Mimi hadi dakika ya mwisho hadi nimeshindwa ni aje hadi huyu sura mbaya rafiki yangu amefika hapa. Juu tu mara ya mwisho kuonana na yeye ilikuwa tu ni hiyo time tu ya tulikuwa huko Mombasa.
Hiyo wakati mlichukua Officer Charles eh? Hey. Salale. Mungu wenyewe ulalangi. Na asante sana kwa kutufichulia haya maneno. Tumeweza kugundua ukweli. Tumeweza kujua. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Hata nakupigia magoti nikuambia asante. Kuna Mungu kama wewe. Asante, asante sana, asante sana. Tuendelee hivi hivi tu Mungu, na mimi nitakuwa mtumishi wako milele na milele. Amina. Sura mbaya. Nataka uniambie kwa nini mliweza kuchukua Officer Charles eh? Na wewe kwanza ukaweza kumchapa na ukaweza kumnyonga. Kwani ulikuwa na hasira na yeye ama ni nini?
Kwani
Kwa sababu ile ufumbuzi mimi niliona wewe ulikuwa umemshika hivi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
tulikuwa tumelipwa
Ulikuwa umelipwa pesa ngapi?
kapa twende.
Kapa 20. Akwapi Rongo niambie, kapa ni at 1000 eh?
Yes, kapa ni 1000 doctor.
Kapa ni 1000 eh? So wewe ulipewa 20,000 na wewe ukapewa 20,000 eh?
Ni bado nilikuwa natafuta. Niambia niandike, ni bado natafuta.
Nataka uandike hii yote kwa sababu Senior Dave anafaa kuona na anafaa kujua na anafaa kupata evidence mahali tunatoa huyo rafiki yake. Na bado Jomba, na bado Ibrahim, na mama Ibrahim, na watoto. Yaani nyinyi mnakaanga maisha inakaa aje? Yaani unaweza enda uchukue mtu uende upewe pesa na ulale ukiwa salama salamini. Naona mlalangi usiku. Mkilala usiku mashetani zinawavamia.
Zinawaitisha damu ingine. So mnalala mchana wakati haziwezi wavamia. Kwa sababu darkness fear evil, fear the light. Sasa nyinyi unapata bairo?
Nimepata bairo. Yes.
Tafadhali andika huyu gaidi. Huyu already Senior Dave anamjua eh? Andika huyu gaidi.
Amesema Mweche. Mweche.
Andika alilipo 20,000.
Mweche paid. Got paid, si paid, got paid. 20K. 20,000.
Na uandike na hiyo lugha yenye wanasema sijui ni manini.
Kapambao.
Andika hivyo, andika hivyo, andika hivyo.
Kapambao.
Andika hiyo.
Kapambao.
Andika bado sura mbaya.
Sura mbaya.
Got paid.
Got paid pia alipewa kapambao. 20,000.
Huyu ni millions ako nayo.
Bibi ya OCPD.
Bibi ya OCPD na OCPD. Hawa ni millions. Ukifanya mahesabu ya watoto kama 28, alafu ufanye mahesabu wanauza kidney 500,000. Hiyo hata utahitaji calculator.
That's a lot of money.
Hiyo ni pesa mingi. 500,000 times 28. Mimi hawa watu ni venye Mungu tu anakataa niwamalizie.
Na pastor ujue umewaleta hawa ni kama pia walikuwa na shughuli nyingine. Juu mbona watu wako wanakula mboga ni kama walikuwa wanaenda ushirikina usiku.
Ni mimi nilicommand wakuje in their natural way venye wanakuanga. Hawa usiku hawawezi lala. Hawa watu wanalalanga tu kukiwa na jua. Usiku wakilala, mashetani zinaandama usiku mzima.
Na Jomba.
Usiku mzima.
Na Jomba, unajua penye Jomba hapo.
Wanajua mali Jomba yako, wanajua mali Mama Ibrahim yako, wanajua mali Ibrahim yako, wanajua mali Champe yako. Hawa wote ndio watatupeleka. Nonsense. Mimi watu wao mnanikasirishanga sana. Yaani ni kama Mungu, unajua Mungu ndio aliumba kila kitu, lakini bado unaendea nguvu za ushirikina. Yenyewe hauna akili. Hauna akili hata kidogo. Sasa hiyo pesa ya mlipata, uko nayo?
Usiniangalie wewe. We are not friends. Don't look at me.
Hebu angalie hiyo pesa walipata. Hapa nani anakaa ako na hiyo pesa yenye walipewa?
Hakuna.
Nani hapa anakaa? Huyu anakaa kwa 20,000.
Huyo
Wapi? Huyu anakaa kwa 20,000. Wapi? Huyu anakaa kwa na milioni. Wapi? Si nilikuambia pesa ya ushirikina unaitumianga na drugs and substances na sherehe peke yake. Hakuna kitu unaweza fanya.
ni kweli master. Juu hata mimi, hata mimi ile time nilikuwa kule hivyo.
Kitu inanisumbua. Si hata wewe unakumbuka hiyo wakati ulikuwa umewekewa ushirikina, si ulipata 50,000?
Nilikuwa nakaa tu hivyo.
Hiyo 50,000, si unakumbuka haikukusaidia hata kidogo?
Nilikuwa nakaa tu hivyo. Hata kidogo.
Na nikakwambia ungeambia Senior Dave tafadhali nisaidie elfu hiyo 50. Senior Dave angekwambia ngojea sema mwezi mmoja ama mwezi mbili nitakuwekea na utaweza kupata. Unanielewa? Sasa hii ndio kazi ya ushirikina. Hakuna mshirikina anaendanga mahali. Hiyo pesa inakuanga tu ya kutumika, inaisha kama maua.
Nimeandika point 3. Bibi ya CPD yako na millions.
Lakini hata ukimwangalia anakaa kama ako na hizo millions. Mtu amepata hizo milioni zote, ukimwangalia hivi anakaa kama ako nazo.
Huyo akae.
Naambia ushirikina ni kitu ya ujinga sana. Ni kitu ya ujinga sana. Kitu inakudanganya na kufumba macho, unaona ati saa hii ninasaidika saidika. Hiyo pesa hauwezi nunua ploti na hauwezi jenga nayo, hauwezi saidia mama yako, hauwezi saidia baba yako. Hiyo pesa inakuwa tu ni yako na ni yako ya kupiga sherehe. Kuna kazi ingine, pesa ya ushirikina ni maua, ni kitu inakuja inakuwa iko beautiful. Baada ya muda ya kukosa maji, kwa sababu Mungu ndiyo maji. Sasa ukikosa maji, the flower dies. Hizo nguvu sasa zimeisha. Si tunawacommand hapa, wanajileta hapa moja kwa moja. Hivyo ndio nakwambianga. Na mnafanya nikasirike. Sasa nyinyi hata nikusema tu kweli, huyu ni kijana mdogo, hata nikimwangalia. Wewe bado uko na nyota. Sasa kwa nini unajaribu kuenda?
Huyu tulimwachilia, si uliona hata alishalala. Huyu hawezi saidika. Wewe unaweza saidika ukikubali Yesu. Hata wewe unaweza saidika ukikubali Yesu.
Wacha kuitwa sura mbaya. Hiyo jina si mzuri.
Si mzuri, hata mimi naisema tu nasikia tu vibaya.
Wanakuita aje sura mbaya? Look at he's handsome.
Sasa simuamue tu, eh? Muache tu hiyo ufidhuli. Mnalipwa pesa kidogo, hiyo pesa haijai kusaidia, haujaitumia hata mtu hata 1000 tu unamwambia tu unatumia. Unajua kwa nini huwezi tuma hiyo pesa? Hiyo pesa ni pesa ya damu, na pesa ya damu ni yako. Ni wewe utumie wewe peke yako. Hauwezi saidia mtu mwingine, hata bibi yako, hata mtoto wako, hata mama yako, hauwezi wasaidia na hiyo pesa.
Ukweli.
Ukiwasaidia wanakufa.
Ukweli, ukweli.
Na watu watajua lini hii maneno nitasema mpaka lini? Mpaka saa zingine nakasirikanga. Ah, juu hiyo nyi wote jikuneni, jikuneni, nyi wote jikuneni. Mnanikasirishanga sana. Ah. Nyi wote kaeni chini. Kaeni chini nyi wote. Kaeni chini. Mimi siwachukii. Lakini hii ni funzo tu nawapatia. Msikuwa mnaenda kwa ushirikina. Hii ni kazi Mungu anaweza kumalizia na dakika moja. Sasa wewe umeenda kwa ushirikina, ikuwe mpaka lini? Nyinyi wote jikunieni, jikunieni. Leo mtaenda mkiwa mnanuka mavi. Ala, mpaka wewe unashuta. He, sawa. Na mimi siwachukii. Hii ni kiboko Mungu anaopiga juu ushirikina yenye muliendea. Kwa nini mfanye hivyo? Wacheni kujikuna. Kila mtu funge macho. Kila mtu afunge mdomo. Mungu tafadhali. Hawa watu, hawa ni washirikina. Na Mungu mimi sipendi. Sipendi kuumiza watu. Mimi najuanga ukiniambia nifanye kazi yako nitafanya. Sasa hawa watawahi kubali lini? Watawahi kujua wewe ni wewe kusimama mbele ya maisha ya kila mtu. Sasa mimi mpaka niko na watu wengi nafaa kushughulikia, lakini kila siku napata ufumbuzi unanipatia ya Senior Dave. Kwa nini? Fungueni macho, fungueni macho. Kaeni chini. Ndio gaidi ingine imekuja. Hii inaitwa Mili.
Haya. Haya. Huyo ametoka wapi?
Ndio ingine imekuja, inaitwa Mili.
Mary.
Mili.
Huyu ni Mary.
Eh, huyo.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around.